The gospel and plant churches.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 8,
In the book of Acts chapter 8, starting verse 4.
nianze mstari wa 4. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno.
Therefore those who were scattered went everywhere preaching the word.
Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo.
Then Philip went down to the city of Samaria and preached the Christ.
Akawahubiri Kristo.
And preached to them the Christ.
Na mkutano kwa nia moja wakamsikiliza maneno yake
And the multitude with one accord heard the things spoken by Philip,
yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizofanya,
hearing and seeing the miracles which he had did, what he was doing,
alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa.
for unclean spirit, crying with their loud voices, coming out and crying with the great voices. And many who were possessed and many who were paralyzed and lame were healed.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
And there was a great joy in that city.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua historia inasema
You know the history says
mitume walibaki Yerusalemu kwa zaidi ya miaka kama 15.
apostles stayed in the city of Jerusalem for about 15 years.
Hawajaenda Samaria, hawajaenda sehemu nyingine, wamebaki pale Yerusalemu.
They were not going to Samaria. They were not going any other place. They stayed in Jerusalem.
Baadaye kutakotokea na mateso.
When the persecution came, when they were persecuted, they started running.
Walipoanza kuteswa ndipo wakaanza kukimbia. Huyu Filipo anakimbia mateso, akakimbia akajikuta yuko Samaria, na alipofika akaanza kuhubiri, akahubiri, akahubiri, watu wakasikia.
So this Philip was running the persecutions. He found him in Samaria. And he, when he left there, started preaching. He preached. He preached. And people heard.
Watu waliposikia wakaona ishara ambazo zilikuwa zinafanyika.
And when they heard, they saw miracles. They saw signs that were happening.
Biblia inasema wakaamini, kukawa na furaha kubwa katika mji ule.
The Bible says they believed. Great joy, great joy in that city.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Tunapoenda kama wamishonari, kazi yetu ni kuhubiri Injili na kupanda makanisa, maana hiyo ndiyo kazi yetu.
When we are going as missionaries, our work is to preach the gospel and plant churches. That is our work.
Jamani, haleluya!
Praise the Lord.
Lakini kuna maeneo ambayo mishonari anaenda kimkakati.
But there are some areas missionary went there strategic, go there strategically.
Akifika pale, hasa kwenye nchi ambazo hawataki Ukristo, anaingia kama mfanyabiashara.
When they arrive there, especially where they don't like Christianity, he goes there as a businessman.
Kanisa limemwezesha afanye biashara, anaanza kufanya biashara na aongee na mtu, alafu baadaye anaanza kuwashuhudia watu kisilisili kisilisili, watu wanaanza kuamini.
Churches enable him to do business. He started doing business, do business. And later, he started witnessing them in a secret way. People started believing.
Watu wakianza kuamini, wanaanzisha ibada kisilisili.
When people started believing, they started underground churches.
Wapo wamishonari ambao wanafanya hivyo
We have missionaries who are doing that.
na wanaanzisha makanisa ya kisilisili.
And they started underground churches.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hiyo ndiyo kazi ya wamisheni.
That is the work of mission.
Mathayo 9 hatutasoma 37 38.
Matthew 9, we are not going to read. 37, 38.
Biblia inasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
The Bible says harvests are many, but the laborers are few.
Kwa hiyo tunapopeleka wamishonari ni ili tupate watenda kazi.
So when we send missionaries, we need to have laborers.
Na hapa naona watenda kazi wengi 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 wengi.
And I see many laborers here. Many, many.
Naona watenda kazi wengi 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 ambao Bwana anataka kuwapeleka wengi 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 wengi, na tutaomba kwa ajili yao baadaye.
I see many laborers here, of which God is looking them to send them. Many, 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 many who are here. And we're going to pray for you later.
Kazi ya pili ya missionary ni ili utukufu wa Mungu uenee duniani.
The second work of missionary, of mission is for the glory of God to spread all over the earth.
Ili utukufu wa Mungu uenee duniani. Tunafanya umisheni ili utukufu wa Mungu uenee duniani.
We are doing missions so that the glory of God to spread over the world.
Katika Matendo tuliyosoma 8
In the book of Acts chapter 8,
mstari wa 9 pale na kuendelea,
verse 9 and going down, the Bible says,
Biblia inasema na mtu mmoja jina lake Simeoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
there was a certain man called Simon who was previously practicing sorcery in the city,
akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
astonishing the people of Samaria, claiming that he was someone great.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa,
All gave heed from the least to the great,
wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu.
saying, this man is the great power of God.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
And they heard Him because he had astonished them with the sorcery for a long time.
Lakini walipomwamini Filipo
But when they believed Philip,
akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
as he preached the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, God, they were baptized, men and women.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliyekuwa mchawi huyu aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akatupa manyanga yake pembeni.
And Simon himself, who was a sorcerer, he believed and was baptized and went together with Philip, and he removed all his witchcraft.
Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka.
He was amazed seeing the miracles and signs that was happening.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nguvu za uovu huvunjwa na Injili.
The power of darkness are broken by gospel.
Pasipo Injili nguvu za uovu haziwezi zikavunjwa.
Without gospel, the power of darkness cannot be broken.
Nguvu za uovu zitaendelea kutesa,
The power of evil will continue persecuting people.
lakini Injili inapofika lazima uchawi uanguke, lazima uchawi uanguke, lazima ngome zianguke, lazima ngome zianguke, kwa sababu Injili ya Yesu imefika.
But when the gospel arrives, all witchcraft must fall. Must fall. The walls must fall. The walls must fall. Because the good news of Jesus has arrived.
Injili ya Yesu ni uweza, uweza uletao wokovu kwa kila aaminiye, inavunja nguvu za uovu, alafu utukufu wa Bwana unaonekana.
The gospel of Jesus, the power. The power brings salvation to everyone who believes. We break the power of darkness and the glory of God revealed.
Utukufu wa Bwana unaonekana.
The glory of God revealed.
Yule Simoni mchawi akasema na mimi namtaka huyu Yesu, akaokoka na mikoba ikachomwa.
The Simon witchcraft, he said, I need this kind of Jesus. He was born again. And all the sorceries was burned.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi ukamlinganisha Yesu na nguvu za wanaoruka kwa ungo.
You cannot compare Jesus with the power of darkness.
Hii ni nguvu ya pekee, ni nguvu ya Mungu aliye hai.
It's the power of God which is unique. The power of the living God.
Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu.
The Bible says, the word of the cross, those who are perishing, it's foolishness. But for us who are saved, it is the power of God. The power of God.
Haleluya!
Hallelujah!
Mungu anataka utukufu wake uonekane.
God desires his glory to be manifested.
Kijiji hiki kikapata furaha
That village to receive the great joy.
kwa sababu nguvu za uovu zimevunjwa.
Because the power of darkness has been broken.
Nakumbuka kuna mganga mmoja aliokoka pale kanisani kwetu,
I remember one witchcraft was saved in our church.
akaja na madunguli yake, tukasema leta.
He came with all his sorceries in our church.
Jumapili tukayafungua mbele madhabahuni.
So on Sunday, we opened all the sorceries there.
Moja lilikuwa na kibuyu chenye ushanga.
One was one of the big pot with some chains, and we removed all the chains.
Tulipoanza kuvitoa, kilipotoka hicho akaanza kutetemeka.
And he started shaking after removing all the chains.
Nikamwona anatetemeka.
And I saw him shaking like this.
Baadaye tukamwombea mapepo yakatoka.
And we prayed and a clean spirit left him.
Tumezunguka kwenda kuvichoma.
And we were rounding to go to burn all those materials.
Namuuliza, mbona ulitetemeka wakati kibuyu chenye shanga kinatolewa mle kwenye mkoba?
And I asked, why were you shaking when we were touching that,
Wakati kinatolewa kwenye mkoba?
when we were taking out from the bucket?
Akasema, mchungaji, nyinyi mna nguvu.
And he said, Pastor, you have power.
Kile kibuyu kikiweka chini namna hii kinaanza kurukaruka.
If you touch that pot like this, normal jump like this, normal jump like this.
Kinaanza kurukaruka. Kwa hiyo nilijua kitarukaruka.
So I knew that it's going to jump like this.
Nikamwambia hapa yupo Yesu.
And I said, there is Jesus here.
Ni nguvu ya Yesu inayotamba.
There is the power of Jesus here.
Hakuna kurukaruka kwa uchawi, hakuna kurukaruka kwa waganga, kwa sababu Yesu anaweza.
There's no jumping with the sorceries. There's not with sorceries. Because Jesus is able.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anataka aenee, utukufu wake ujulikane.
Jesus wants to be spread over. His glory to be known.
Mwenye kupeleka utukufu ni mimi na wewe.
Someone to set the glory is you and me.
Kanisa, wakati wa kulala kwenye usingizi umeisha.
The church, the time of sleeping is over.
Ni wakati wa kuinuka, wakati wa kutumika na mishahara yetu, wakati wa kutumika na biashara zetu, wakati wa kutumika na watoto wetu, wakati wa kutumika na akili alizotupa.
It is the time to raise up. It's a time to work with our salaries. Time to serve with our business. Time to serve with our children. Time to serve with our resource and power.
Tumwambie Bwana tutakutumikia.
Tell God that you are going to serve you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 14,
In Habakkuk chapter 2 verse 14, the Bible says these words,
Biblia inasema maneno haya: kwa maana dunia yote itajaa maarifa ya utukufu wa Bwana
that the whole world will overflow with the knowledge of his glory, just like overflowing water in the sea.
kama maji yafurikavyo baharini. Maana yake Habakuki anatabiri habari za nyakati za mwisho
This means Habakkuk was prophesying the news of the end time, of which is now we are now, since the time of Jesus.
ambazo ndio sisi tulizo nazo tangu Yesu alipokuja. Kwa hiyo hii ni ahadi ya maarifa ya Bwana, ya maarifa ya Bwana kufurika, kufurika.
This is the promise of the knowledge of the Lord, the knowledge of the Lord, to overflow, to overflow.
Mwenye kupeleka maarifa ya Bwana ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe.
Someone to bring the knowledge is you and me. It's you and me. It's you and me. It's you and me. It's you and me.
Tupeleke maarifa ya Bwana, maana Bwana ameahidi maarifa ya utukufu wa Bwana kuonekana.
To send the knowledge of the Lord, because the Lord, He has promised His knowledge to be revealed.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ni muhimu sana.
It's very important.